Na limao kijiko kimoja kikubwa. Changanya vizuri kisha mwilini sehemu yoyote unayotaka. Ukimaliza acha kama dakika 15 au zaidi, kisha oga. Itasaidia kuondoa taka katika vinyweleo, kuifanya ngozi iwe laini na kuondoa mikunjo katika ngozi. Kumbuka inatakiwa asali mbichi na sio asali yoyote. Karoti husaidia kuondoa sumu na taka mwili. Inaondoa mafuta yasiyotakiwa katika ini na kuliwezesha lifanye kazi vizuri. Kusafisha njia ya haja kubwa na kusaidia kupata choo vizuri. Kuzuia constipation. Karoti zinasaidia kufanya fizi za meno kuwa imara na kuchochea uzalishaji wa mate. Pia inasaidia kuzuia stroke, kiharusi. Baadhi ya watafiti kutoka vyuo vikuu duniani wanasema ulaji wa karoti 6 kwa wiki husaidia kutopata stroke. Pia imegundulika kuwa karoti zinatibu tatizo la kupoteza kumbukumbu kwa wazee. Karoti hupunguza hatari ya kupata shinikizo la damu. Kwa ulaji wa karoti husaidia mwili kupata madini muhimu ya potassium ambayo husaidia kutanua mirija ya damu na kufanya damu kufika katika maeneo husika ya mwili. Karoti pia husaidia kuzuia magonjwa mengine kama vile kisukari, kiharusi, kansa pamoja na magonjwa ya moyo. Karoti husaidia kuongeza kinga ya mwili kwa sababu tabia asilia ya karoti ni kuwa na antibacterial pamoja na antiseptic ambazo husaidia kuongeza kinga mwilini. Pia karoti na vitamini C muhimu kwa kusisimua seli nyeupe za damu ambazo ni sehemu muhimu katika kinga ya mwili. Asante sana kwa kunisikiliza. Tuseme kwa leo tuishie hapa mpaka wiki lijalo, Jumatano ijayo. Nikutakie utendaji kazi bora wa Fantastic Agency.